Naam, ni kwa mara nyingine tena tunaingia katika kutazama nini ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine kutokana na mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kutukia tangu tulipoanza mwezi huu wa tano. Basi kumekuwa na changamoto nyingi zaidi. Basi leo nimekuandalia video hii ambayo kuna baadhi ya matukio ambayo yameonekana kurindima zaidi huko katika taifa la Ukraine. Basi na hii video itakuonyesha milipuko mbalimbali na haswa tumelenga zaidi kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Naam, nikukaribisha kwenye channel yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili kuendelea kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara tumeendelea kuwekea hapa. Naam, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi mengi zaidi huko nchini Ukraine ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev na mji mwingine ambao unafahamika kama Bakhmut, lakini pia huko Artemovsk pia kumekuwa na mashambulizi mbalimbali. Na sasa kufuatia hichi ambacho nakiona hapa kwenye video hii, huu ni uhalisia wa mashambulizi ambayo yamefanywa usiku wa kuamkia leo, ambao vikosi vya Urusi vilipata kuvurumisha makombora ya kutisha kuelekea katika mji mkuu Kiev. Basi hapa vikosi vya Ukraine vinasafisha mji na huku wakiendelea kuzima mioto mbalimbali na huku wakiendelea kuuweka mji katika hali ya usalama na usafi zaidi. Lakini kwa uhalisia ni kwamba mashambulizi ya Urusi yamezidi kuendelea na huku yakiendelea kuchukua taswira mpya zaidi na huku yakiendelea kuongeza hali ya hatari zaidi. Milipuko mbalimbali na huko Bakhmut kama unapata kuona hapa, basi imezidi kutokea, ambapo hivi sasa kikosi cha Wagner PMC kimeendelea kumalizia vikosi ambavyo vimebakia bakia, basi vinapigwa kwa makombora makubwa kama ambavyo unapata kuona hapa, na hii inaonyesha wazi kwamba vikosi vya Wagner PMC vinasafisha kabisa kabisa jiji la Bakhmut. Na mpaka hivi sasa taarifa ambazo zinavuma ni kwamba Zelensky amekiri ya kwamba tayari eneo la Bakhmut limekwisha kuwashinda na sasa linamilikiwa na vikosi vya Wagner kutokana na namna ambavyo unapata kuona katika video hii. Haya ni mashambulizi makubwa ambayo yamefanywa jana, ambapo tulipata kushuhudia milipuko mbalimbali ambayo imezidi kutokea katika eneo hili la Bakhmut ambalo mpaka hivi sasa linadhibitiwa kwa takriban 98%, na huku wakiendelea kumalizia malizia ili zitimie 100%. Lakini mpaka hivi sasa rais wa taifa la Ukraine amekiri kwamba amepoteza mji huo ama mkoa huo wa Bakhmut. Naam, ving'ola vya hatari vimeendelea kupiga pande zote huko nchini Ukraine katika mji mkuu wa Kiev, ambapo inaashiria kwamba mashambulizi ya anga yaweza kutokea muda wowote na sehemu yoyote, kutokana na namna ambavyo safari hii jeshi la Urusi linavyoshambulia mkoa huo ama mji mkuu huo wa taifa la Ukraine. Tukiacha mkoa wa Bakhmut ambao umeshambuliwa kwa kiasi kikubwa sana, basi mkoa mwingine ulioshambuliwa kwa kiasi kikubwa sana katika taifa la Ukraine kwa hivi sasa, ama niseme mkoa ambao unatagetiwa kushambuliwa zaidi mpaka hivi sasa ni mkoa wa Kiev ambao ni mji mkuu kabisa wa taifa la Ukraine, ambako ndiko bwana Vladimir Zelensky alikuwa akiketi, na ndio maana mpaka hivi sasa bwana Vladimir Zelensky amegoma kurudi katika nchi ya Ukraine kwa maana anahofia kufia ndani ya mji huo kutokana na namna ambavyo jeshi la Urusi hivi sasa linafanya mashambulizi ya kutosha katika kuhakikisha kwamba mji huo unakuwa chini yao pia, ama hakuna shughuli za kijeshi ambazo zitaendelea katika mji mkuu huo wa Kiev ambao mpaka hivi sasa umeendelea kupitia wakati mgumu zaidi na mashambulizi ambayo yameendelea kupigwa kote kutokana na namna ambavyo basi jeshi la Urusi limeendelea kutekeleza mashambulizi mbalimbali. Na sasa tizama video hii, kama unavyopata kuona hapa, hawa wanajeshi wa Ukraine ambao walikuwa Wamejiweka sehemu kama unavyopata kuona hapa, na huku wakiendelea kuangalia vikosi vya Urusi viko sehemu gani na kuvishambulia kwa umbali. Basi sasa wametumiwa kombora zito kweli kweli. Hebu tazama nyumba hii namna ambavyo itasambaratishwa na kombora ambalo linatumwa. Tizama sasa, hili hapa kombora limekwisha kupigwa, na hapo nyumba hii hutokaa uamini, inasambaratika moja kwa moja kama ambavyo unapata kuona hapo. Naam. Na hivi ndivyo vikosi vya Urusi vinavyotekeleza mashambulizi yao dhidi ya vikosi vya Kiukraine ambavyo vimeendelea kukabiliana vema kabisa na jeshi la Urusi. Lakini pia magari mbalimbali ya NATO ambayo yanaendelea kupelekwa huko nchini Ukraine yameendelea kuripuliwa kwa makombora mazito zaidi. Jeshi la Urusi hivi sasa halifanyi masiara yoyote dhidi ya mamluki wa NATO na silaha zao zote, basi wanashambulia kwa kiwango kikubwa zaidi, kama ambavyo umepata kushuhudia hii nyumba ambayo ilikuwa pembezoni huko mwa mji wa Automovoski ambako vikosi vya Kiukraine vilikuwa vimejistarehesha maeneo hayo, yani kama wameweka kambi hivi, lakini drones za Urusi ambazo zinafanya upelelezi zilipata kuona na kufanya mashambulizi hayo, ambapo tumepata kushuhudia vema kabisa kwenye tukio hili kama unavyopata kuliona hapa. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, hii ni video ambayo imerekodiwa na drones katika shambulizi ambalo limefanywa katika kambi ya Kiukraine ambayo ilizungukwa katika eneo hili kama unapata kuona hapa, basi ikaripuriwa kama ambavyo unapata kuona hapa. Na huu ni uhalisia wa namna ambavyo drones za aina ya kamikaze hizi ambazo hivi sasa zimeongezewa uwezo maradufu zaidi zinavyoendelea kudungua kambi mbalimbali za Kiukraine na huku zikiendelea kuteketeza silaha za NATO kwa kasi sana, na hii inapelekea mataifa ya magharibi kuendelea kuchanganyikiwa kutokana na namna ambavyo wanaendelea kupoteza silaha zao za gharama kubwa zaidi, ikiwemo air defense na mizinga mbalimbali na magari ya kivita ambayo yameendelea kuteketezwa na drones hizo ambazo zimewekewa makombora mazito zaidi ambayo yanaendelea kuteketeza vifaa hivyo vya NATO. Zelensky, rais wa taifa la Ukraine, basi yeye amezidi kuomba mataifa ya magharibi yazidi kumpatia silaha hatari zaidi, kwa maana kwamba silaha wanazompatia basi bado haziwezi kumsaidia mbele ya Urusi, kutokana na namna ambavyo kila silaha inayoonekana kupelekwa kukabiliana na Warusi ama jeshi la Urusi basi inaripuliwa na huku ikiwa haijafanya kazi yoyote, na hii inapelekea bwana Vladimir Zelensky kuona kama anapatiwa silaha ambazo ni mbovu ama hazina ubora zaidi. Mpaka hivi sasa bwana Vladimir Zelensky licha ya kwamba anaogopa kurudi katika taifa la Ukraine, lakini bado ameendelea kuomba nchi za magharibi ziendelee kumpatia silaha mbalimbali, na huku rais huyu akiendelea kupewa wanajeshi wa ziada kutoka mataifa ya magharibi ambao wanaendelea kumsaidia katika kukabiliana na vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kushambuliana na taifa la Ukraine. Na hii imepelekea mataifa ya magharibi pia kuendelea kubuni namna mbalimbali ambazo wanaweza wakamsaidia bwana Vladimir Zelensky ili aweze kushinda vita hivi, kulingana na namna ambavyo wao wameendelea kuona kama taifa la Urusi linakosea zaidi katika kukabiliana na Ukraine kwa madai hayo ambayo wanadai kwamba Ukraine inahitaji kujiunga na NATO, bali nchi za magharibi zinahitaji kwamba Urusi isitishe vita ili taifa la Ukraine lijiunge NATO. Lakini Pia mpaka sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba silaha mbalimbali za NATO zinazoendelea kutumwa, yani kiujumla ni kutoe wasiwasi kwamba pengine labda NATO haitumi silaha hizo, bali na kuhakikishia kwamba mataifa ya magharibi yanaendelea kutuma silaha hizo kuendelea nchini Ukraini, ila wanachokutana nacho huko nchini Ukraini basi ni mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kulipua silaha hizo na mizinga mbalimbali, na huku hivi sasa Marekani ikiendelea kutafakari namna ambayo wanaweza kaisaidia Ukraine kwa kuipatia ndege ambazo ni ndege hatari zinazoogopwa zaidi. Basi hii inaonekana kuwa taifa la Marekani linahofia sana kupeleka silaha hizo ili kujipima na Bwana Vladimir Putin, huku wakihofia silaha hizo kuingia mikononi mwa Bwana Vladimir Putin ama taifa la Urusi, kulingana na namna ambavyo wamezitengeneza kwa siri, na pia wanajivunia ni ndege zao hatari zaidi ambazo zinaweza zikamaliza vita iwapo vita vya tatu vya dunia vikaanza, basi kwamba ndege hizo zinaweza zikatumika vema kabisa katika kukabiliana na maadui wa Marekani. Lakini kwa kipigo ambacho kinaendelea pale nchini Ukraini, itamlazimu Marekani kupeleka ndege hizo, pengine labda ziweze kumsaidia Bwana Vladimir Zelensky, lakini mpaka hivi sasa bado Marekani haijaamua kupeleka ndege hizo, bali tunachopata kuona hapa ni kwamba Urusi inaendelea kulipua mizinga mbalimbali na magari ya kivita ambayo yanaendelea kutumwa na mataifa ya magharibi ambayo yamedhamiria wazi wazi kuisaidia Ukraine kwa hali na mali, na wala hawako tayari kushindwa katika kuisaidia Ukraine. Na kwa upande wa jeshi la Urusi kwa uhalisia mpaka hivi sasa ni kwamba hawako tayari kukubaliana na kile ambacho mataifa ya magharibi wanahitaji Urusi ifanye kwa kuacha ama kusitisha vita ambavyo vinaendelea pale nchini Ukraini, kwa maana kwamba wanadai mataifa ya magharibi hata kama ikisitishwa vita basi bado yataendelea kuitumia Ukraini ili kuizuru Urusi. Hichi ndicho ambacho kinafanya mpaka hivi leo vita vya Urusi na Ukraini viendelee kudumu, na huku mapigano yaendelee kuwa makubwa zaidi, kwa namna ambayo tunapata kuona kwamba jeshi la Urusi haliwezi kusalimu amri. Lakini pia tulipo nikinukuu kauli ambayo Bwana Vladimir Zelensky aliongea mnamo mwezi wa 8, pia alidai kwamba hayuko tayari kabisa kusitisha vita wala kukaa meza moja na taifa la Urusi ili kusitisha vita, bali alihitaji aendelee kupambana, na huku akiomba misaada mbalimbali kutoka mataifa ya magharibi ambayo tangu kuanza kwa operation ya Urusi ndani ya taifa la Ukraine tumepata kushuhudia nchi hizo zikimsaidia Bwana Vladimir Zelensky, lakini mpaka hivi sasa hawajaweza kufua dafu mbele ya taifa la Urusi ambalo mpaka hivi leo linazidi kufanya operation yake kwa usahihi zaidi, na huku wakiendelea kutia hasara kubwa sana taifa la Ukraine na mataifa ya magharibi ambayo yameendelea kujitoa na kujinyima kabisa nchi zao na wananchi wao wakiendelea kupata tabu, lakini wao wanaendelea kupeleka misaada mikubwa zaidi pale nchini Ukraini, na hii imenukuliwa kama ni vita ya tatu ya dunia ambayo inaendeshwa kwa siri kutokana na kwamba nchi zote ambazo zinaendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraini, nchi hizo pia ziko vitani na Urusi, na hii ilikuwa ni moja kati ya ahadi ambazo rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin alidai kwamba nchi zote ambazo zitashiriki kuipatia Ukraini misaada ya kijeshi ikiwemo silaha na magari ya kivita na ndege, basi nchi hizo zitakuwa zimeingia moja kwa moja kwenye mzozo na Urusi, na hii itapelekea nchi hizo iwapo kukatokea sintofahamu ambayo ikapelekea nchi zote kama vile Marekani na Urusi kushambuliana, basi na zile nchi ambazo zilishiriki basi zitakutana na mashambulizi mazito kutoka kwa jeshi la Urusi. Na ikumbukwe kwamba jeshi la Urusi ni jeshi pekee ambalo linatengeneza silaha hatari nyingi zaidi ambazo pia zimeendelea kuwa ni tishio kwa Marekani, ikiwemo pia nchi kama China na Korea Kaskazini, lakini pia na nchi zingine kama Irani. Basi mataifa kama haya yatakaposhindwana na kukabiliana na Marekani ama mataifa ya Huko bara la Asia yakakabiliana na mataifa ya magharibi. Kitakachotokea basi ni hicho ambacho kinafahamika kama vita ya tatu ya dunia. Pande zote mbili wanapambana, lakini huku wakijiandaa zaidi iwapo ikatokea vita tatu ya dunia, na hii inapelekea nchi zote kuendelea kutengeneza silaha kubwa zaidi ili kuweza kuwa tishio kwa nchi zingine zote.